Zanikeni nao waweze kupata mshahara wao.
Sasa na mwanahabari Catherine Muraget kwa mkusanyiko wa taarifa.
Mwendesha mashtaka ameongeza siku 14 zaidi kuwazuilia polisi watano wanaokisiwa kusaidia kutoroka kwa wafungwa 13 akiwemo mtuhumiwa wa mauaji ya Kware katika kituo cha polisi cha Gigiri.
In German, welding is welding.
Na waziri wa leba Dr. Alfred Mutua ameyaonya mashirika binafsi ya kuajiri bila leseni kuwa watachukuliwa hatua za kisheria. Hata hivyo, mashirika hayo yametoa malalamishi yao kwa waziri kuwa mamlaka ya kitaifa ya ajira inawatoza pesa zaidi kupata kibali na pia kufanya upya stakabadhi. Chama cha watalii nchini na chama cha taifa cha wafanyabiashara vimeni mkataba wa maelewano na kaunti ya Nairobi kufanya kazi pamoja kwa mtandao ili kufungua fursa za biashara. Katika kaunti ya Kericho, wakazi wameandamana hadi afisi ya mratibu wakitaka haki itendeke kwa mauaji ya kikatili na unajisi wa Tamara Chepchumba, mtoto wa miaka 2. Kwingineko, Askofu Mkuu Andrews Makarios wa kanisa la Orthodox amesema wamezindua tamasha za kila mwaka za muziki za Jumapili za kanisa la Orthodox ili kuibua talanta miongoni mwa watoto wachanga kanisani. Hatimaye, ripoti kutoka kwa serikali kuhusu tishio la mashambulizi la kigaidi nchini Kenya inaonyesha kuwa makundi ya kigaidi sasa yanatumia teknolojia ya kisasa kwa jina cryptocurrency kuwavutia vijana na watoto katika makundi hayo. Catherine Imuraget, KTN News.
Kwingineko, tume ya maadili.